Musharaxa madaxweyne isbahaysiga Azimio La Umoja Raila Odinga ayaa ololihisa siyasadeed geeyey gobolka NORT RIFT, isagoo ballan qaaday inuu soo afjari doono amni darrada ka jirta gobolka haddii loo doorto xilka madaxtinimada 9-ka Agasti ee inagu soo food leh. Isagoo ka hadlayey isu soo bax dhowr ah oo ka dhacay ismaamulada Baringo, Elgeyo Marakwet iyo West Pokot, Raila Odinga ayaa sheegay in soo celinta amniga gobolka oo ay dhibaato ka soo gaartay weeraradii burcadda ahaa ee ay noqon doonto mid ka mid ah waxyaabaha uu mudnaanta koowaad siin doono haddii loo doorto xilka madaxweynaha si loo dardargeliyo kobaca dhaqaalaha ee gobolka. Raila ayaa ballan qaaday inuu dejin doono xeelado wax ku ool ahaa oo lagu joojinayo colaadaha, kuwaas oo sababay dhimasho iyo burbur hanti. Raila Odinga ayaa ugu baaqay dadka deegaanka inay si nabad ah ugu codeeyaan hogaamiyaasha ay rabaan doorashadooda bisha Agasti, isaga oo ballan qaaday in uu la shaqayn doono kuwa la dooran doono haddii uu ku guulaysan waayo xilka madaxtinimada.
Sisi kama Azimio la Umoja tumesema kwa upande ya ujinga, kuanzia mwaka ujao watoto wetu wote kuanzia nursery kupitia primary kuingia secondary kuingia tertiary mpaka chuo kikuu, hakuna karo tena kulipa tena. Pili, tumesema tunataka kupande kupigana na umaskini. Najua nyinyi hapa pale nyinyi mnaishi kuna umaskini mingi sana, shida mingi zaidi. Tunataka kupigana na umaskini hapa, kuangalia kwamba wale watu ambao ni wafugaji ambaye wako na ng'ombe na mbuzi na kondoo, tutaleta scheme inaitwa Livestock Insurance Scheme. Livestock Insurance Scheme, bima ya mfugo, ili kama ng'ombe yako inakufa unapata pesa kutoka kwa insurance. Unaona vizuri? Na hiyo pili, tunataka kuhakikisha kwamba maji imeletwa karibu na pale watu naishi. Maji iko ni shida kubwa sana, sio? Maji tutaleta karibu pale watu wananchi wanaishi ili wapate maji mzuri. Sawa sawa? Alafu pande ya barabara, tutajenga mabarabara vizuri, kuweka lami. Sawa sawa?
Kwa sababu utafaulu, utakuwa rais wa Kenya. Tunaomba full implementation ya equalization fund ambaye mimi nimesimamia hiyo regulations mpaka ikakuwa sawa. Hiyo tu tunaomba wewe baba. Full implementation ya equalization fund itasaidia hii community.
Tunataka division ya Loiwat, tunataka siku 100 tulete amani kati ya Pokot na majirani wote within 100 days, Your Excellency, tusaidiane.